Leo nina habari nzuri sana ambazo nataka nieleze, ambazo Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni amenituma tena kwa mara nyingine kuzungumza na watu katika taifa hili la Tanzania. Wakati huu katika siku ya leo, habari nilizonazo unatakiwa unisikilize kwa makini sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Habari nilizonazo ni habari za Mungu wetu anayetupenda. Mungu anawapenda wanadamu. Kila mtu unayemwona ni mtu ambaye ameumbwa na Mungu. Na mtu aliyeumbwa na Mungu ni vizuri kumtendea mema, kukitendea mema kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kila mtu unayemwona ni vizuri umpende, umheshimu mwenzako. Kama vile unavyoona maisha yalivyo bora kwako, hali kadhalika ndivyo mwenzako naye anaona maisha bora. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ampende mwenzake. Uogope kumfanyia mwenzako kitu kibaya. Unapomfanyia mwenzako kitu kizuri, manake unaufanyia vizuri uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Unapomfanyia mwenzako mabaya, maana yake unaufanyia vibaya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Leo nina habari kubwa, nina habari nzuri juu ya taifa letu la Tanzania. Ni hivi, Mungu wa mbinguni anapenda nchi ya Tanzania. Mungu wa mbinguni, katika serikali zote duniani, serikali ambayo Mungu ameichagua ni serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania ndiyo ambayo imependwa na Mwenyezi Mungu kwa majira na nyakati hizi katika zamani za leo tulizonazo. Kwa hiyo nyinyi watu mlioko serikalini, hongereni sana. Mungu wa mbinguni amewapenda. Mungu anataka akae na serikali ya Tanzania. Haya ni maagizo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Sasa unisikilize kwa makini. Iko nafasi ambayo Mungu alijitengenezea, akakaa mtu. Huyo mtu amekaa, lakini yeye hajui kwamba hiyo nafasi ni nafasi ya Mungu Mwenyezi. Sasa Mungu amempenda huyo mtu mmoja. Mmependwa wote, lakini yuko mmoja anayo nafasi ambayo katika nafasi hiyo anataka akae Mungu mwenyewe. Sasa unisikilize. Habari hii ni habari nzuri ya upendo wa Mungu Mwenyezi. Ni habari ya kweli ambayo nimetumwa na Mungu. Hiyo nafasi ya Mungu Mwenyezi, huyo mtu ni vigumu mwanadamu kwenda kumwambia kwamba ndugu, umekaa katika nafasi hiyo, Mungu anaitaka. Ila kwa utaratibu wa Mungu, kwa kuwa ni nafasi ya Mungu, basi Mungu ndiye aseme na wewe, sio mimi wala sio mtu mwingine yoyote. Sasa tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022, Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakuja kusema na wewe ambaye Mungu amekupenda. Anataka aje tarehe 3 ya mwezi wa 3, atakuja kuzungumza na wewe kwa habari ya nafasi hiyo uliokaa, ili umwachie mwenyewe Mungu. Sasa hili ni swala la Mungu mwetu, ni swala la Mungu wa mbinguni, ni Mungu kuja kuzungumza na wewe, sio mwanadamu. Mungu. Tarehe 3 ya mwezi wa 3. Inapoongea mambo haya, sio vizuri mtu mwingine, nabii au mtume au mtumishi, aweze kugesi muhusika, mtu mmojawapo katika serikali, kwa sababu wewe hujui ni nani na mimi sijakwambia ni nani. Nimesema serikali ya Tanzania ni serikali iliyopendwa na Mungu Mwenyezi. Katika serikali zote duniani, serikali iliyochaguliwa na Mungu kwa wakati huu, iliyopendwa na Mungu kwa wakati huu ni serikali ya Tanzania. Na serikali hiyo ya Tanzania ndiyo Mungu anataka akae katikati yake. Mungu akae nao. Sasa katika hao wote waliopendwa na Mungu, yuko mmoja ambaye amekaa katika nafasi hiyo, ambaye Mungu atasema naye kwa habari ya nafasi hiyo kuachia, ili Mungu aweze kukaa. Sasa Mungu atasema naye. Mungu akishasema naye, yeye ndiye tutamsikia sisi.
Anazungumza kile ambacho Mungu amezungumza naye. Mungu atasema na yeye tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Sasa wengine wote tutamsikia anayozungumza yale ambayo Mungu atazungumza naye. Sasa sijamtaja, lakini nyinyi wote mlioko serikalini, kwa kuwa Mungu amewapenda, lakini iko nafasi ya mtu mmoja ambaye Mungu atashuka na kusema naye ili aweze kuachia nafasi hiyo, Mungu aweze kukaa pamoja na nyinyi. Basi kila mtu ni vizuri awe mnyenyekevu. Wote kuanzia sasa mkae mioyo yenu mkimshukuru Mungu wa kupendwa na Mungu, lakini pia mungoje hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 3, nani ambaye Mungu atajifunua kwake na kusema naye kwa habari ya kuachia nafasi hiyo ili Mwenyezi Mungu aweze kukaa hapo. Ninapozungumza habari ya kuachia nafasi hiyo Mungu aweze kukaa hapo, kwanza mtu huyo Mungu akishasema naye, akikubali akaachia nafasi hiyo, huyo mtu hatapungukiwa na chochote. Maisha hapa duniani ataendelea kuishi vizuri, heshima yake itaendelea kuwepo, na jina lake mbinguni litaandikwa, na baada ya kufa duniani mbinguni ataupata uzima wa milele. Huyo mtu Mungu wa mbinguni ndiye atakayesema naye tarehe 3 ya mwezi wa 3. Sasa wengine wanaweza wakajua wakasema, sisi wengine tutajuaje ni ofisi gani? Maana sijataja ofisi, sijataja mtu. Lakini wengine watajuaje? Ili kuweza kujua hiyo ofisi ambayo Mungu atashuka na kusema na huyo mtu mmoja. Wote mmependwa, lakini yuko mmoja aliyependwa ambaye Mungu atasema naye, na akikubali Mungu ataendelea kumpa heshima na atampa uzima wa milele. Sasa ili wengine waweze kujua ni ofisi gani, iko hivi: tarehe 3 ya mwezi wa 3, zamu ya 4 ya usiku, saa la kwanza, nyuki watakatifu, nyuki wa mbinguni, nyuki wa upendo watashuka katika hilo eneo kwa ajili ya ushuhuda kwa watu wengine kuweza kujua kwamba ofisi inayoizungumzia, ofisi ambayo Mungu ameitaka ndiyo hiyo. Utaona tarehe 3 ya mwezi wa 3, ofisi hiyo nyuki wa mbinguni watashuka, watatanda nyuki maelfu elfu, lakini wale nyuki ni nyuki wa upendo, ni nyuki wasiong'ata binadamu yoyote, ni nyuki wa upendo kuweza kuonyesha ishara kwa wale ambao wanataka kujua ni ofisi gani mimi nazungumzia, ni ofisi gani ambayo Mungu atashuka na kusema na huyo mtu kwa habari ya kuachia nafasi hiyo, na huyo mtu Mungu aweze kukaa pale. Hao nyuki watakaokuja katika hiyo ofisi tarehe 3 ya mwezi wa 3, zamu ya 4 ya usiku, saa la kwanza, hao nyuki watakuwa ni wengi sana, lakini ni nyuki wa upendo wasiong'ata binadamu yeyote. Jambo la msingi na la maana, usiwamwagie mchanga hao nyuki, usitake kuwapiga hao nyuki. Ukiwamwagia mchanga, ukitaka kuwapiga hao nyuki, watageuka na kukung'ata. Hao nyuki ni nyuki wanaoletwa na Mungu. Wakishashuka katika hiyo ofisi, watakaa siku nyingi bila kuondoka, kama vile ambavyo wamekuja kwa neno la Bwana na wataondoka kwa neno la Bwana. Siku hiyo ni siku nzuri, ni siku ya miujiza, ni siku ya Mungu kuonyesha upendo duniani, ya kwamba Mungu analipenda taifa la Tanzania. Wale nyuki utakapowaona wametanda katika hilo eneo, nyuki kutoka mbinguni waliokuja katika hiyo ofisi, usitake kuingia kwenye hiyo ofisi. Ukitaka kuingia kwenye hiyo ofisi, hao nyuki watakung'ata. Kaa mbali nje. Hao nyuki ni nyuki wa miujiza waliotumwa na Mungu.
Kama ishara kuonyesha kwamba hiyo ofisi Mungu ndipo anataka akae, kwa ushahidi na ushuhuda kwa watu wengine. Kwa hiyo hao nyuki utaona, ukiona wanakufuata wewe sema tu, "E Mungu, makusudi yako na yatimie." Sogea, usiendelee kuwasogelea kwa sababu watakung'ata. Hao nyuki si nyuki wa vita, ni nyuki wema, ni nyuki wa upendo. Lakini ni vizuri usikilize, kwa sababu wakati mwingine watu wao wanaumia tangia zamani za kale, wao wanaumia kwa sababu ya kutokusikiliza maelekezo ya watumishi wa Mungu. Mimi naeleza mambo ya upendo wa ndugu, sipendi mtu yeyote aumie. Kumbuka, maisha kwangu ni bora na wewe maisha kwako ni bora. Ukiwaona wale nyuki watakaoshuka katika ile ofisi, nyuki wa upendo kuonyesha watu wengine kwamba hii ndiyo ofisi ambayo Mungu ameichagua, usithubutu kuingia kwenye hao nyuki. Kaa nje. Hata ukiwa na gari usitake kuingia na gari yako ukaanza kuwagonga wale nyuki. Wale nyuki huwezi kuwagonga, na wanaweza kuingia popote. Na hao nyuki wanapokuja, hakuna nyuki atakayekufa. Utakaoona wamekufa pale chini ni hao nyuki wa kawaida kawaida, lakini wale nyuki hakuna atakayekufa, watakuwa wengi sana utakapowaona hao nyuki. Na wewe mtumishi wa Mungu, Mungu atakapokuwa amesema na wewe hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 3, nipigie simu, nitakuja kwenye hiyo ofisi yako, nitakuja kukufanyia maombi, kwa kuwa Mungu ameipenda nchi ya Tanzania. Mungu amelibariki taifa la Tanzania. Tarehe 3 ya mwezi wa 3, hayo yote atakapokuwa yametimia, basi unipigie simu mheshimiwa, namba 0622 57 77 05. Nitakapokuwa nimefika hapo kwenye huo uwanja, hao nyuki wa Mungu Mwenyezi wataniachia njia, nitakuja kuonana na wewe. Hiyo nafasi ninayozungumzia ya Mungu, mtu aliyechaguliwa kukaa hapo kwenye hiyo nafasi ya Mungu, naongea kwa upendo, sio kwa kujiinua, na kwamba sio kwamba ni bora sana kuliko watu wengine, lakini mtu ambaye atakaa katika hiyo nafasi ni mimi mwenyewe, ndugu yenu Festo Daniel Chinolo. Ndiye Mungu amenituma kukaa hapo kwa makusudi yake Mungu Mwenyezi, Mungu kuweza kudhihirisha kwamba taifa la Tanzania Mungu amelipenda na watu wa Tanzania ni watu wa Mungu wa mbinguni. Mimi ndiyo ishara ya kwamba Mungu amelipenda taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndugu, wewe mmoja wapo ambaye Mungu atasema na wewe, usisite kuniachia nafasi hiyo. Hutapungukiwa na chochote, heshima yako itabaki pale pale, vyakula na vitu vingine vyote utapewa, na zaidi ya yote, siku yako ikifika ya mwisho utaenda mbinguni. Serikali ya Tanzania ndiyo serikali iliyochaguliwa na Mungu mtakatifu. Kuna manabii wengine nikiongea hivi wanaanza kugesi na kuanza kuzungumza mtu fulani, mtu fulani. Unakosea. Haitakiwi nabii wala mtume yoyote aingilie tarehe hii, tarehe 3 ya mwezi wa 3, usiingilie, usitabiri chochote. Tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2022 ni tarehe ya Mungu wa mbinguni kulibariki taifa la Tanzania na kuliinua taifa la Tanzania na kuonyesha upendo kwa mataifa yote duniani kwamba amelipenda taifa la Tanzania. Hao nyuki niliozungumza wana uwezo mkubwa, wana uwezo wa kwenda kanisa lolote la mtume au nabii wa uongo, wakang'ata washirika, wakang'ata mtume na nabii wa uongo, wakaua kabisa kanisa hilo. Sasa vizuri, muwe makini nyinyi mitume na manabii wa uongo.
Haya ninayozungumza ni maneno ya Mungu mtakatifu na yatatimia hakika. Tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2022 ni siku nzuri kwa taifa la Tanzania. Kuanzia sasa, kila mmoja anayenisikiliza lazima uwe mtulivu, mpende Mungu, uache vurugu. Mimi nina nia nzuri, nimetumwa na Bwana. Siongei mambo ya vurugu, siongei mambo yoyote mabaya, ninaongea mambo ya upendo na mambo ya Mungu wa mbinguni. Tunapozungumza kwa habari ya taifa la Tanzania, kwamba taifa la Tanzania ni nchi inayopendwa na Mwenyezi Mungu, hizi ni habari za kweli. Na ndio maana mtu yoyote Mungu anaposema naye katika taifa la Tanzania, mtu huwa anakubali yale ambayo Mungu amemwamulia katika moyo wake na kuyachukulia hatua, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo tunajali sana upendo, amani na utulivu. Na ndio maana hata hili swala la spika kujiuzulu ni kwamba alipoona mambo yamekaa namna ambavyo sivyo, yeye kuendelea na uspika akaona haiwezekani, akaona bora ajihuzuru. Aliyefanya hivyo ni Mungu ndani yake. Mungu alimpelekea yeye kujihuzuru, sio kwa nafsi yake. Alipoona mambo yanakwenda kwa namna yeye ambavyo hawezi kuendelea kuwa spika, akaamua kujihuzuru. Kwa nini ilifanyika hivyo? Ilifanyika hivyo kwa sababu Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Mambo ya Mungu yanapotendeka, ni vizuri wewe ukubaliane, useme asante Bwana, useme asante Mungu. Kwa hiyo spika kujihuzuru, sisi tunaona ni sawa na wengine wanaona ni sawa, kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kujihuzuru alipoona hawezi kuendelea na uspika, baada ya kuona uwezo ule kwake umekuwa hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote yanafanyika kwa sababu Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Hivyo tarehe 3 ya mwezi wa 3, Mungu akija na kusema na wewe kwa habari ya wewe kuachia nafasi hiyo, ni vizuri na wewe ukubali, maana yule huenda kwa nafsi yake hakumuona Mungu, lakini wewe utamuona Mungu na miujiza mikubwa itaonekana kwako tarehe 3 ya mwezi wa 3 kwa ajili ya taifa la Tanzania kuinuliwa na kubarikiwa na Mungu Mwenyezi. Kwa Tanzania ni vizuri sisi tuendelee kuwa na amani, tuendelee kudumisha amani, tuendelee kupendana. Nimesema hivi, ogopa kumfanyia mwenzako kitu kibaya. Binadamu yoyote unayemwona ameumbwa na Mungu. Unapomfanyia ubaya mwenzako, unaufanyia vibaya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mheshimu mwenzako, muogope mwenzako, mtendee mema Mtanzania mwenzako. Mwenzako anapofurahi, Mungu wa mbinguni naye anafurahi. Mwenzako anapohuzunika, Mungu wa mbinguni naye anahuzunika. Sasa ni vizuri wote tupendane, lakini kubwa zaidi, vizuri kumtii Mwenyezi Mungu. Haya ninayoongea, nimemtii Mungu, ndio maana nimeongea haya maneno mazito. Maneno mazito ambayo yatatokea katika taifa la Tanzania hakika. Mimi nimetii, nimesema. Na wewe utakapoyaona hayo yatakayotokea, utii, ufuate maelekezo. Asanteni sana. Yaone maajabu ya Mungu hayo. Yametokea sasa. Amen.